Mwanadamu kuja katika ardhi hii kuwa tayari kutekeleza amri, sio kuvunja. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na raha ya kula wala ya kulala, anafikiria vipi hii umma utaondoka katika mgongo wa ardhi umesalimika.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة.
Chini. Taratibu. Taratibu. Apeleka juu.
Tutani kuno basi.
Mipango peleka.
Mipango ipo hapo.
Kidogo tu. Kidogo tu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سألت دار تخبرني عن الأحباب ما فعلوا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
فقالت في أقوم القوم أياما وقد رحلوا.
لا إله إلا الله.
عادل فاضل لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا عبد الله، يا عبد الله، يا عبد الله، اذكر العهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الموت حق وأن القبر حق وأن المنكر والنكير حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الحساب حق.
Wa anna almizana haqu wa anna alba'tha haqu wa anna alhawdha haqu wa anna alqisasu haqu wa anna shafa'atu haqu wa anna sirata haqu wa anna alhashra haqu wa anna ru'yata Allahi ta'ala fil jannati lilmu'minina haqu wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur wa annaka radita billahi rabban wahida wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa asma dakhalahu wa askana fi jannah. Allahumma ij'al lahu fakakan lahu min adhabil qabri wa min ahwali yawmil qiyamah. Allahumma a'udhu min adhabil qabri wa dhiqil qabri. Allahumma in kana muhsin fazid lisaniha wa in kana muhsin fatajawaz an sayyi'atiha wa laki bi rahmatika minha wa ridwan. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat waj'al dhiya'a wan nura wal fusata was surura wal bahjata wal hubura wal maghfirata ala ahli al-qubur innaka malikun rabbul ghafurur rahim. Da'wahu fiha subhanaka allahumma tahiyatun fiha salam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, kwa jina naitwa Ali Muhammad Ameir. Kwa niaba ya familia, mimi ni kaka katika familia. Kwa hiyo kwa niaba ya familia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kushirikiana katika harakati zote kwa shida na raha, tangu wakati wa ugonjwa mpaka wakati wa huyu mauti mpaka hivi sasa tulipofikia hapa. Kwa hiyo Allah ndiye atakayejalia malipo, hatuna cha kukulipeni isipokuwa ni Allah ndiye atakayejalia malipo yake. Vile vile kwa niaba ya familia tunatoa tamko, na hili tamko tunatakiwa liendelee kusambaa, kwa maana litangazwe kabisa. Ni marufuku kwa taasisi yoyote, ikiwa ya mtu binafsi, ikiwa ya serikali, ikiwa ya chama, kutumia nembo ya marehemu, kutumia jina la marehemu au kutumia sifa ya marehemu kupita wakaomba michango kwa ajili ya kuwasimamia familia. Suala hili katika familia halijazungumzwa. Hatujamtuma mtu yoyote kupita kuchangisha michango kwa ajili ya kusaidia familia, isipokuwa yule yote atakayejiona kwamba yeye peke yake ama taasisi watakuwa na utaratibu wao kama taasisi kuomba michango kwa njia zao za kitaasisi. Wasiombe michango watu wakatumia jina la Ameir Sudi kwamba tunataka tukawasaidie familia, kwa hiyo tunapita tukaomba. Hilo swala kwetu sisi katika familia halipo. Kwa hiyo tunatoa indhari wale wowote ambao kwamba watatumika katika nafasi hiyo wajue wanatumia ujanja wao na wizi wao. Lakini yule yote ambaye kwamba anasema yuko tayari kuchangia katika familia hii, tunawaomba na tunawakaribisha wakaribie, wakutane na wanaohusika, waitafute familia na nani na nani wanaohusika katika utaratibu huo. Tutapokea na
Tumeondokewa sana na mtu ambaye kwa kweli alijitahidi katika umri wake wote kwanza kuwaelimisha jamii na hasa vijana wetu juu ya historia ya kweli ya nchi yetu. Maana sasa hivi kweli historia imepotoshwa, lakini yeye ni katika watu wachache kabisa ambao walijitolea kuwaelimisha vijana wetu historia ya kweli, na hilo ndio lilomponza. Kwa nini anawaambia watu ukweli? Walimkamata kwa maonevu, mtu nyumbani kwake usiku anapumzika, wakaona ndio wakati wa kwenda kumfuata, wakamchukua wakamtesa, nasikia kwenye, wakaanza kumpiga kwenye gari mpaka akafika huko walikompeleka huko, na huko wanaendelea kumpiga. Kwa hivyo kwa umri wake kwa kweli tushukuru kwamba katoka nje, maana kwa umri wake angeweza akafariki huko huko, lakini kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalia akatoka ili tuja tukaonana naye kwanza kabla hajaaga dunia. Lakini ni dhahir kwamba kadhulumiwa, kadhulumiwa, kadhulumiwa. Kwa sababu kadhulumiwa, sisi tunaamini kabisa kwamba anakwenda kukutana na Mola wake akiwa safi kabisa. Kama alikuwa na mizigo Yote wamebeba hao ambao walimdhulumu. Kwa hivyo kafa shahidi kabisa, tushukuru kwamba mwenzetu kafa shahidi. Kwa hivyo msiba huu ni mkubwa. Wazanzibari waliko ndani, Wazanzibari waliko nje, wote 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 wanasikitika, wote kabisa, sote kabisa tumeondokewa. Lakini ndio turudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atuambia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo mwenzetu katangulia mbele ya haki na sisi tuko nyuma, kila mmoja kwa saa yake na wakati wake na kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu kamwandikia aondoke duniani. Sisi kubwa sasa hivi ni kuendelea kumwombea dua. Mwenyezi Mungu ampe shifa, Mwenyezi Mungu amsamehe yote makosa yake na amkabidhi kitabu chake kwa mkono wa kulia inshallah, na ampumzishe pema peponi, na sisi wasifiwa aendelee kutupa subira inshallah. Kwa hivyo wazee wangu, ndugu zangu, hasa watoto, mna wajibu mkubwa zaidi wa kumsomea dua baba yenu kila wakati. Kila wakati msomeeni baba yenu dua, maana kitu ambacho kinamfaa sasa hivi ni dua, na sasa hasa kwa watoto saleh. Kwa hivyo msisahau hilo kila wakati. Ikijia kiwajia mkamuona, basi soma dua ili Mwenyezi Mungu amsamehe. Kwa hivyo tumekuja kupeana mikono, kupeana pole, ili tujue kwamba tuko pamoja katika hili na tuko pamoja kwa nyingine yote ambayo itatokea, yoyote kabisa. Na mimi binafsi nimefurahi sana kwa ile tangazo lililotoka pale kaburini. Maana kweli kuna watu wajanja wanatumia umaarufu wake kutaka kujineemesha yeye wao wenyewe binafsi. Hata alipokuwa anaumwa bado kulitokea watu wakasema wanakusanya michango. Umetumwa na nani nyinyi? Kama ni chama, chama ni sisi. Kwa hivyo wakatumia nafasi hiyo kutaka kuwatapeli watu. Kwa hivyo nimefurahi kwamba na pale kaburini mweka wazi hiyo kwamba familia haijamtuma mtu kabisa kabisa. Na hiyo nafikiri Sheikh Salim hilo lienee hilo katika mitandao, lienee hilo kwamba familia haijamtuma mtu kabisa. Kwa hivyo ni muhimu yule yote ambaye atakuchangia aje mwenyewe binafsi ni sawa, lakini sio kwamba mtu sasa aone kwamba ni ngazi ya kupata utajiri yeye. Kwa hivyo wazee wangu, ndugu zangu, tuko pamoja, na kwa lolote alitokea bado sisi ni pamoja kabisa kabisa, na wala msione tabu yoyote likotokea jambo kutuambia kwa sababu udugu wetu haukumalizika kwa kifo chake. Udugu wetu na mapenzi yetu baina yetu utaendelea. Kwa hivyo likotokea lolote lile mnahisi mnataka na sisi tujue tuwasaidie, basi njoni kwenye chama na chama kitajitahidi kutoa mchango wake kama itakavyowezekana. Kwa hivyo bado tuko pamoja na tuendelee kwa pamoja inshallah. Nawashukuruni sana kwa kutupa nafasi hii.